Kwamba hizi dakika wakijitahidi anaweza kupata goli la kusawazisha. Simba wanakosa goli nyingi sana. Hii inabidi mwalimu akalifanyia kazi sana.
Jackson Mayanja, kocha wa Simba, akitoa maelekezo. Dakika zinazidi kukatika zile za nyongeza za Andrew Shamba. Simba wako mbele kwa goli moja. Dan Ruben Lianga, Lianga anatafuta upenyo. Saidi Hamisi Ndemla, Ndemla, Saidi Hamisi Ndemla, dakika za mwisho kabisa, goli lake la pili, moja kati ya viungo hatari kabisa, anawanyanyua Simba ndani ya dimba la Jamhuri. Unbelievable, huwezi kuamini dakika ndo hizo. Simba 2 Burkina Faso 0.
Golikipa wote mpira ule hawezi kudaka. Kwa kweli kijana huyu yeye kazi yake yeye kushtukiza, mipira magoli yake yote ya kushtukiza. Kwa kweli Ndemla anafanya kazi nzuri sana katika kiungo chake. Kafunga goli zuri sana.
Saidi Hamisi Ndemla, uwanja unachangamuka. Oh my God, hili ni goli la kumshukiza Hashim Zota, golikipa alipiga uzuri kabisa, golikipa alikuwa anashangeka cha katika kona. Simba wanang'ara uwanja wa Jamhuri, wametamalaki hapa uwanjani. Saidi Hamisi Ndemla, moja kati ya viungo mashuhuri mahiri, vyovyote tutakavyomwita, lakini natosha kusema ni moja kati ya kijana mwenye kipaji kikubwa hapa Tanzania. Simba 2 Burkina Faso akiwa nyumbani Jamhuri 0.
Kwa kweli ni goli zuri sana kwa watazamaji walioko mbali. Ni goli ambalo goalkeeper yote hawezi kudaka kutokana na umahiri wa yule kijana jinsi alivyopiga katika kona ambayo goalkeeper hawezi kupata kwa kweli.
Dakika za nyongeza zimeshakatika. Ali Yahaya, kocha wa Burkina Faso, Ali Dof, mambo yamekuwa mazito kwake, yuko nyuma kwa magoli mawili. Dakika ndo hizo zimeshakatika. Vijana wa Burkina Faso wana haa kweli kweli. Mkude, Abdi Hassan Banda, Simba anatakata hapa Jamhuri, inaingizwa nyingine ndani kule. Dan Ruben Lianga anaondoka katika njia. Dan Ruben Lianga, Saidi Hamisi Ndemla, Penalty! Saidi Hamisi Ndemla anaangushwa katika eneo la hatari. Jackson Mayanja yuwima, hali ni dhofu kabisa. Vijana wa Simba waliopo katika bench wanafurahi. Jackson Mayanja anaiongoza Simba katika mechi ya tatu. Hii ni ya kombe la shirikisho, mbili za ligi kuu nazo alishashinda. Alishinda 1-0 dhidi ya Mtibwa, akashinda 2-0 dhidi ya JKT Ruvu.
Angalia.
Mwalimu Amri
Ile ni faulo ya penalty kabisa na nini. Ile wanabishia bure tu, lakini ile ni faulo ya penalty.
anapewa nani? Hamisi Friday Kiza, mechi iliyopita ya ligi kuu Jumatano ya wiki hii alifunga penalti uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba ikishinda magoli 2-0 dhidi ya JKT Ruvu, na penalti ile ilikuwa ni goli lake la 10. Hapa ameshafunga goli moja, wakati lingine limefungwa na Saidi Hamisi Ndemla. Atapata hii penalti yeye na Hashim Zota. Kiza, goli lake la pili katika mchezo wa kombe hili la shirikisho. Hamisi Friday Kiza anafunga penalti ndani ya siku chache. Simba 3 Burkina Faso 0.
Ni goli zuri. Ni goli zuri sana na nini, japokuwa nani hao wanalalamika, lakini ni faulo ambayo imefanywa na ni kwa sababu kampeleka goalkeeper sehemu nyingine, akafungia sehemu upande mwingine. Kapeleka kushoto, kafungia kulia. Kwa hiyo ni goli zuri.
Amempeleka Market Hashim Zota, amesharuhusu nyavu zake zimeshatikiswa mara tatu na kandanda imeshamalizika hapa Jamhuri. Simba anakwenda raundi ya nne ya kombe la shirikisho la Azam Sports 2015 kwa ushindi wa magoli 3-0. Amri,
Ni magoli mazuri kwa kweli. Simba wanastahili sifa kwa kuwa wamepata ushindi katika ndani ya dakika 90. Wameweka wapenzi wao katika matumaini makubwa sana hata katika michezo inayokuja mbele ya safari.
magoli mawili ya Hamisi Kiza, Burkina Faso.